Wizara ya Afya imetangaza mabadiliko katika bima ya afya ya SHA. Waziri wa Afya Deborah Barasa amesema serikali imeongeza malipo yatakayotolewa kwa wagonjwa waliolazwa katika vyumba vya wagonjwa wanaohitaji huduma za ICU na HDU. Fedha hizo zikiongezwa kutoka shilingi 4,600 hadi shilingi 28,000. Mbali na hayo, malipo ya huduma za matibabu kwa wanaougua saratani yameongezwa kutoka shilingi 400,000 hadi shilingi 550,000 kwa kila familia ili kusaidia wanaoathirika. Tangu kuzinduliwa kwa mfumo wa SHA miezi 5 iliyopita, changamoto nyingi zimeripotiwa, ila waziri anasema serikali inaweka juhudi za kuhakikisha masuala yaliyoibuka yanatatuliwa.
We are cognizant of the issues that were raised by the Auditor General. The ministry clarified and substantiated each issue and provided the management report to the Auditor General. These issues have been comprehensively addressed by the accounting officer, who is the PS, Medical Services. And again, they will be expounded more exhaustively in Parliament if given a chance. So again, we have the reports ready, they have been expounded, and we are ready.